Ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya. Kwa hivyo licha ya hayo yote ambayo ilikuwa inakuzunguka, ikikufuata, ikikuandama, Mungu anasema hivi, but now after disastrous encounter and experiences in your life, now you have come on the mountain of God, a holy mountain where holiness derives. God is speaking to you and to me. After that, now kuna mazuri
Amen.
ya kwamba huyu ni Mungu anazungumza mwenyewe. Anasema, but now this is what the Lord says. Haya ndiyo asemayo Bwana. Number one, he created you. Amen.
Amen.
Wewe Yakobo alikuumba. Bwana asifiwe. Alafu akasema tena, nikakutengeneza e Israeli. Kuna mambo mawili yanajitokeza hapa: kuumbwa na kutengenezwa. Kuna majina mawili yajitokeza hapa, Yakobo na Israeli. Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwanza kabisa, upendo wa Mungu kwetu unadhihirika kiwazi kwa sababu alituumba. We are God's creation. Even in our national anthem kuna mstari unasema, O God of all creation. So it is like a prayer. So in this particular verse, God is having an idea of calling in remembrance what he did to us, that we are his creation. Bwana asifiwe. Wewe ni kiumbe cha Mungu.
Amina.
That is why the Bible says, kill not. Usiue. Maana image ya Mungu iko ndani ya mwanadamu. The creatorship power of God is also in us because we also procreate. Hata sisi tunaumba. Si ni kweli? Hallelujah. Kwa hivyo Mungu anachukua jukumu ya kuona ya kwamba sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo anatupenda. Amen. Haijalishi umepigwa vita na wanadamu, haijalishi umezungukwa na maovu ya jinsi gani, upendo wa Mungu uko juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Because you are created in his image and likeness. Unapokuwa katika mstari wa kuja mbele za Bwana na kuambia Mungu, niliumbwa kwa sura na mfano wako, usinitupe Bwana, usiniache Bwana. Unapowasuru wengine, Bwana usinipite. Pass me not, O gentle Savior. As you pass at others, pass me not. Unapoinua watu wenye huduma, mimi nami usinipite. Unapoinua wafanyabiashara, nami usinipite. Unapoinua wasomi, nami usinipite. Kwa boma yangu pia kuwe na msomi. Kwa boma yangu kuwe na mfanyabiashara. Kwa boma yangu kuwe na mhubiri. Unaposuru wengine, Bwana usinipite, maana mimi ni kiumbe chako, niliumbwa kwa sura na mfano wako. And when you created me in the book of Genesis, amen, anasema let us dominate, rule and subdue the earth. Kwa hivyo ulipoumbwa, hukuumbwa tukae. Adamu akapewa mamlaka na uwezo wa kuishi na kuangalia viumbe vingine vya Mungu. Kwa hivyo you are being created in the image of God is not just to stay like that, but to do something. Amen. Ufanye jambo katika maisha yako. Ujue ni jambo gani utafanya ili umtukuze Mungu. Kwa maana wewe ni kiumbe cha Mungu. Mungu anakupenda. Anasema you are a treasured possession, a holy priesthood, Unto him, that you may declare the praises of him who called you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuumbwa kwetu sisi ni furaha tele, na Mungu anafurahia kabisa kuona sisi tunafurahi. And no wonder in the book of Genesis Mungu alikuwa anatembelea viumbe vyake at the cool of the day, mahali kumetulia, na Mungu anashuka, anakuwa na ushirika. Amen. Anakuwa na ushirika na Adamu na Hawa. Kwa hivyo pia ushirika huu kukoma, hata kama uliharibiwa somewhere, but God in his mercies akatuma Yesu Kristo kurestore that relationship. That is why you can see somewhere there to see everyone reconciled back to God through Christ and their potential being unlocked to become servants of God. Amen. Hallelujah. So image ya Mungu ilikuwa marked in us. Haikuharibiwa kabisa, lakini ilitiwatiwa matope. Hii kuondolewa ili remain. Consciousness yetu kwake Mungu ilibaki. Amen. Kwa hivyo unapoendelea kutazama kwa njia ya kutafakari, uliumbwa ufanye nini? Uko ulimwengu huu kufanya nini? Umeokoka kufanya nini? Mtume Paulo katika Waefeso kasema, sasa napiga magoti yangu mbele ya Baba wa mbinguni, ambaye kwake yeye upapa wote wa dunia unaitwa. Baba alituumba. He created us so that as we exist we become relevant. Amen. Hallelujah. Anakuempower financially that you may become relevant, that you may serve the Lord with all humility and obedience. Hallelujah. Being created in the image of God. Hallelujah. And the aspect of formation comes in. Once you are created, God forms you. Anakutengeneza, your innermost being is actually formed, transformed, and directed that you become a ruler with God through Christ. Formed. Amen. In conformity with the perfect will of God. Formed that you may become a transformer to others. Formed that you can carry reformation in our society. So God comes in. Like Jacob now. This guy alikuwa amezaliwa na ujanja kutoka tumboni. Ndugu yake Esau anatoka, anazaliwa na anamvuta mkuu. Anasema mimi ndio nitatoka kwanza. Wakiwa kwa tumbo hata hakuna siku wametoka nje, kuna mizozo, wanapigana, conflicts, fightings. Mpaka Isaac akaenda mbele za Bwana, kaomba, mke wangu amepata mimba, ni nini nasumbua yeye? Halali, analia siku zote. What is happening? Mungu akasema kuna mataifa mawili katika tumbo lako ya mke wako wanapigana. Yule wa kwanza anayeitwa Esau atamtumikia yule wa pili. So kutoka kwa tumbo, hata kabla kukuwa formed in that tumbo, Mungu alikuwa amejua kuna watu wawili, kuna mataifa mawili katika maisha ya huyo mama. Amen. Unaona watumishi wengi wanazaanga mapacha, na mimi sijazaa, niona.
Fika hapo, maana saa zingine lazima uwalete na uwashughulikie vizuri.